Mimi naitwa Samira Khalfani, ni mkazi wa Biharamulo, ni mama wa Biharamulo, ni mjasiriamali. Nimeguswa na hii tukio la leo, nimeona ni vyema nishirikiane na wanawake wenzangu tuweze kuungana na tuweze kufika katika hospitali hii ya wilaya ya Biharamulo, tuweze kuwajulia hali na kuwasaidia chochote tulicho nacho. Lakini nimefarijika sana, nimeona wanawake shida ni nyingi, lakini na imani tumewafariji kwa kidogo tulichojaliwa, hasa katika siku hii ya wanawake duniani.
Kwa majina anaitwa Biadia Rashid Mamu, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Wanawake wilaya ya Biharamulo tunapenda kuungana na wanawake wenzetu wote wa wilaya ya Biharamulo na hususa wa Chama cha Mapinduzi. Tumetembelea maeneo yetu ya hospitali hii ya Teule kuwatia moyo wanawake wenzetu ambao wajawazito, ambao wameshajifungua, ambao wagonjwa mbalimbali ambao wamelazwa katika hospitali hii. Kwa hiyo sisi kama wanawake tumeguswa, maana mwanamke ndio nguzo ya taifa, mwanamke ndio nguzo ya jamii. Maana kila jambo bila mwanamke nadhani mambo hayaendi sana.
Kufuatia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema viongozi wanawake ni chachu ya kufikia dunia yenye usawa, nini wito wako sasa kwa jamii hasa?
Mimi nataka hiyo kauli mbiu tuienzi kwa vitendo, sio kwa maneno.
Kwa jina naitwa Mansura Abdul Karim Punja, mwenyekiti wa kina mama wilaya ya Biharamulo. Mimi wito wangu kutokana na siku hii ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3, ni siku ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kina mama duniani. Ni siku ambayo ni adimu. Kwa hiyo tunapoipata huwa tunaifurahia sana. Kama leo sisi tumeifurahia sana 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 kwa ajili ya kuwaona wagonjwa sana sana akina mama pamoja na watoto. Kama akina mama waliojifungua na akina mama ambao wanatarajia kujifungua pamoja na watoto ambao wanaumwa, kwa sababu watoto ni taifa la baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana watoto wetu tufanye nini? Tuwaone.
Mimi kwa jina naitwa Felisa Laurian, katibu umoja wa wanawake wilaya ya Biharamulo. Kumshukuru mganga mkuu wa wilaya wa hospitali teule ambaye tulituma maombi yetu ili tufike pale kuwafariji wagonjwa, akawa amekubali. Kwa kweli tumeongea nao wagonjwa kuanzia wodi ya akina mama, wodi ya watoto, wodi ya akina mama wenye magonjwa ya kawaida na wodi ya akina baba. Tumefarijika sana na ninashukuru kwa ushirikiano wa akina mama walioweza kuitikia tukaweza kufika hapa.